إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله جل في علا في سورة البقرة: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال أيضا جل في علا: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم. عباد الله، enyi waja wa Allah, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia sala na salamu kipenzi cha umma ambaye ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. يقول النبي صلى الله عليه وسلم في حديث الذي رواه الإمام البخاري ومسلم: إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة وغلقت أبواب النار وصفدت الشياطين، أو كما قال مصطفى صلى الله عليه وسلم. وقال أيضا المرتضى المبعوث رحمة للعالمين في الحديث أيضا الذي رواه البخاري ومسلم قال: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. Enye waja wa Allah, ama hutuba yetu ya leo tutazungumzia au itakuwa katika kichwa cha habari kinachosema vipi tunaupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, ama vipi tumejiandaa kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibadallah, amesema Allah tabaraka wa taala katika Suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kutiba alaykumus siyam, imefaradhishwa kwenu nyinyi funga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama ilivyofaradhishwa juu ya wale ambao waliokuwa kabla yenu nyinyi, la'allakum tattaqun. Lakini lengo ni moja, ili mpate kumcha Allah tabaraka wa taala. Akasema tena Bwana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha jaa Ramadhan, pindipo unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, futihat abwab aljanna, milango ya pepo hufunguliwa kuwa wazi, wa ghuliqat abwab an-nar, lakini hufungwa milango ya moto, wasufidat ash-shayatin, lakini pia hupigwa minyororo mashaitani ili wasiweze kuwashawishi waja wa Allah ambao watakaoshikamana na suala zima la funga. Ibadallah, mbele yetu yuko mgeni mkarimu, mgeni mkubwa ambaye kuja kwake ni mara moja kwa mwaka. Sasa vipi tunatakiwa kumpokea mgeni huyu? Vipi tunatakiwa kufanya maandalizi katika kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ibadallah, yaqulu al-Imam Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala fi kitabihi At-Taif al-Ma'arif, anasema Imamu Ibn Hajar Allah amrehemu, katika kitabu chake kinachoitwa At-Taif al-Ma'arif, anasema kaifa la yafrahu al-mu'minu bifathi abwab al-jinani, vipi anakuwa Muislamu hafurahii fursa hii ya kufunguliwa milango ya pepo kuwa wazi. Akaendelea tena akasema, wa kaifa la yafrahu almudhnibu, lakini pia vile vile ni kwa nini asifurahie yule mfanyaji wa madhambi, bighalqi abwaba an-niran, kwa kufungwa milango ya moto. Lakini akaendelea akasema, wa kaifa la yafrahu al-aqilu, lakini ni vipi vile vile hafurahi yule mtu mwenye akili, biwakti, kwa wakati ambao yughlaqu fihi shayatin, wanafungiwa ndani mwake mashaitani. Ana maana gani Imamu Ibn Hajar kuzungumza maneno haya? Kwa maana kwamba ni fursa kubwa ambayo ndugu Muislamu iko mbele yako. Kujiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani si jambo dogo, linatakiwa wewe kufanya maandalizi ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa maandalizi hayo ni maandalizi ya kivitendo. Wametafsiri wanazuoni na wameelezea wanazuoni baadhi ya matendo ambayo anapaswa mwanadamu kujiandaa nayo pale tu anapoona mwezi mtukufu wa Ramadhani unakaribia, unasogea, uko mbele yake. Ma baqiya lana illa ayyaman ma'dudat, haikubakia kwetu sisi isipokuwa ni masiku machache mno yanayohesabika. Kwa hiyo Tunatakiwa tufanye maandalizi ambayo wanawachuoni wameweza kutufafanulia ni maandalizi gani. Kama ulikuwa ukiyafanya, basi ongeza bidii na juhudi. Jambo la kwanza katika maandalizi ambayo unatakiwa ujiandae kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani ni at-taubatu sadiqa qabla dukhulihi, ni kutubia wewe Muislamu toba ya kweli kweli, kabla dukhulihi, kabla haujaingiapo mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibadallah, ni mengi tumemkosea Allah tabaraka wa taala. Wako watu wana mafuhumu mukhalafa, wanaelewa kinyume. Unapofika ama unapokaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, yeye haukaribishi kwa mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na salafu saleh na wema waliotangulia walikuwa wakifanya vipi, bali yeye anaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufanya madhambi mbalimbali, kwa kudai kwamba naagana na madhambi, sasa naingia katika mwezi wa toba. Fama baluka illam tasil ila hadha ash-shahr, itakuwaje wewe usipofika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Unasema ngoja nikamilishe kamilishe madhambi yangu, nimalize malizie mabaki yaliyobakia. Mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia, basi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani nifanye toba ya kweli kweli. La, hivyo sivyo alivyofundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, na sivyo alivyofundisha wema waliotangulia, sivyo walivyokuwa wakifanya. Isipokuwa unatakiwa kujiandaa kwa matendo ya kheri, miongoni mwayo ni at-taubatu sadiqa, ni kufanya toba ya kweli, kurudi kwa Allah tabaraka wa taala, utubie kwa Allah tabaraka wa taala. Mwezi wa Ramadhani unakukuta wewe tayari umeshaanza kujitakasa, umeshaanza kurejea kwa Allah tabaraka wa taala. Na unapokuwa hivi, basi kwa asilimia kubwa Ramadhani unaweza ukaathirika nayo. Unapoanza kujiweka sawa kwa mambo ya kheri kwa ajili ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia, basi nafsi yako huwa inakutuma kukithirisha khairat, kwa sababu nafsi umekwisha ifanyia maandalizi. Kama tunavyojua, panapokuja mgeni ama unapopata taarifa ya ujio wa mgeni nyumbani kwako, yako maandalizi ambayo unayafanya ili yule mgeni anapokuja kuna vitu fulani anavikuta, wewe umekwisha viandaa. Kwa wakati ambao utakuwa naye, utakuwa hupati tabu, ushajiweka sawa kifikra, kimwili, kivitendo. Kwa hiyo ibadallah, miongoni mwa matendo ambayo tunatakiwa tushikamane nayo wakati inakaribia kufika Ramadhani mbele yetu ni at-taubatu sadiqa, tutubie kwa Allah toba ya kweli na si ya uongo. Maana ya taubatan nasuha ni ile toba ambayo unapotubia unaweka nia katika nafsi yako kwamba hili dhambi kamwe sitolirejea. Unajitakasa kwa Allah tabaraka wa taala, unaitakasa nafsi yako kwa kudhamiria kuto kurejea lile kosa ambalo umelitenda. Hiyo ndiyo toba ya kweli.
Lakini jambo la pili ambalo tunatakiwa tushikamane nalo, al-ikthar min qira'ati al-Qur'ani al-Karim, kukithirisha mno kuisoma Qur'ani ya Allah tukufu. Ibadallah, usipojiandaa kwa sasa, usipojizoesha, usipoanza kuiandaa na kuilea nafsi yako katika suala zima la kukisoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala, unajikuta uko bize, wajikuta uko resi, na hivyo hivyo utakapoingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani utakuwa bize hivyo hivyo na utakuwa resi hivyo hivyo. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyaona, na wema waliotangulia walishikamana nayo na yakaonekana matunda yake. Kwa hiyo wewe unapoenda kinyume na maamrisho ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam na yale yaliyofanywa na tukaelekezwa na wema waliotangulia, basi kumbuka utafeli, utaingia pabaya, utajikuta unaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na mwezi unaondoka, alafu hakuna chochote ulichokifanya. Ibadallah, hilo ni jambo kubwa mno. Allah anasema katika Qur'anul Karim, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Wema waliotangulia walikuwa wakishikamana na jambo la maandalizi ya kukisoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala, kwa sababu mwezi unaokuja mbele yao ndio mwezi ambao umeshushwa ndani mwake Qur'anul Karim. Walikuwa wakianza kuisoma ili unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani wakithirisha zaidi, kwa sababu ndiyo mwezi ambao Qur'ani imeshushwa ndani mwake na ndiyo mwezi wa Qur'an. Ibadallah, tujitahidi kusoma Qur'an. Tenga muda kadhaa, shika kitabu cha Allah kisome. Unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, unakuwa nafsi yako ushaifanyia maandalizi. Baada ya ule muda, basi utakuwa unaongeza muda zaidi na zaidi kwa ajili ya kusoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Lakini pia jambo la nne ama la tatu, wanaendelea wanazuoni kusema almuhafadhatu ala salati walqiyam, ni kuzichunga swala, kuhifadhi swala. Zingatia jambo la swala ni jambo zito. Usipojizoesha ibada ya swala sasa hivi, usipofanya maandalizi kuzoesha mwili wako katika suala zima la swala na kusimama visimamo mbalimbali, basi mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia hukujiweka sawa, hujajinoa, hujajipiga service katika mwili wako, mwezi mtukufu wa Ramadhani, matendo kama haya ama ibada hizi za swala utaziona kana kwamba ni nzito, kwa sababu hukufanya maandalizi. Ni safari gani ambayo mwanadamu anaweza kasafiri bila maandalizi? Ni mgeni gani ambaye unatarajia kumpokea alafu huna maandalizi? Utamkirimu vipi mgeni huyo? Ni lazima ufanye maandalizi ili mgeni anapofika, yale maandalizi yako ndio inakuwa ni ikrama la, ni ikramu yake, kumkirimu kwake ni yale maandalizi yako uliyoyafanya. Ni kuzihifadhi swala tano. Ni jambo zito usipojizoesha swala tano kuziswali, ikawa mwezi mtukufu wa Ramadhani unafunga, lakini swala hizo unafanya tahawun, unazembea, huswali, basi tambua kwamba hakuna funga bila swala. Funga yako itakuwa ni habaa manthura. Usipojizoesha kusimama Visimamo mbalimbali, basi tambua utakuja kukosa ujira ule ambao aliyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yoyote atakayesimama visimamo vya mwezi mtukufu wa Ramadhan imanan, hali ya kumwamini Allah tabaraka wa taala, wahtisaban, na hali ya kutaraji malipo mbele ya Allah tabaraka wa taala, basi mtu huyu ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, Allah amemuahidi kumsamehe madhambi yake yote yaliyotangulia. Ibadallah, kila kitu kina maandalizi. Usipojizoesha sasa hivi mwezi mtukufu wa Ramadhani, hicho kisimama ambacho ndio tarawih kitakuwa kinakupita. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, yoyote atakayeswali salatu tarawih kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yupo na imamu, malipo ya mtu huyu ni kana kwamba amesimama usiku mzima. Ibadallah, ni ofa kubwa mno. Unadhihiri kuwa na ruhuma ya Allah tabaraka wa taala juu yetu sisi. Hii ni huruma ya Allah. Unaswali swala tano, malipo yako yanapigwa kwa idadi ya swala za mwanzo zilizotoka kwa Allah tabaraka wa taala. Malipo yako ni swala 50. Ni huruma kwa Allah, si huruma nyewaja wa Allah, ni huruma ya Allah tabaraka wa taala kwetu sisi. Unaswali salatu tarawih ambayo ni qiyamul layl, imeenda sana. Swala zetu tunazoswali ni masaa mawili mpaka matatu, matatu na nusu, lakini mbele ya Allah tabaraka wa taala unaandikiwa umesimama usiku mzima. Ibadallah, hakuna ofa nzito na hakuna ofa kubwa ambayo ni rahisi mwanadamu kwa asilimia kubwa kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala kama ofa ya mgeni anayotujia hapo mbele ambaye ni Ramadhani. Ukimfanyia kazi kisawasawa, Allah kaacha milango ya pepo yake iko wazi, unashindwaje kuingia? Milango ya moto imefungwa, sheitani anapigwa minyororo, asikushawishi kwa lolote. Ibadallah, unashindwaje kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala wakati Allah pepo yake amekuwekea milango wazi? Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim. Man tamassaka bikitabillahi ta'ala ma'ishata as-sa'adata 'ash, wa man a'rada 'an dhikri al-malik al-quddus ma'ishatan dhanka 'ash. Innal ladhina amanu wa 'amilu as-salihat hum fil janna ma'ishatan raha 'ashu walladhina kafaru lahum min jahannama mihadun wa min fawqihim ghawish. Amma ba'd, watukufu Islam, tukiwa katika hutuba yetu ya pili, ukiwa ni mwendelezo wa hutuba yetu ya kwanza, unwanu alkhutba ikiwa inasema kaifa nurahib shahru Ramadhana amaliyan, vipi tunaweza kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kivitendo, ama tumejiandaa vipi kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ibadallah, yako mambo ambayo yanafanyika baina yetu sisi, lakini tukumbuke tunayotakiwa kuyafanya sisi ni yale ambayo yameamrishwa na Allah tabaraka wa taala na mtume wake, lakini pia na yale ambayo yamefanywa na wema waliotangulia as-salafi salih, ndiyo viigizo vyetu sisi. Ibadallah, tunamalizia katika miongoni mwa mambo ambayo Ukiyafanya ndugu Muislamu, ni maandalizi tosha ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maulama wanasema jambo la nne, as-sadaqatu wasilatu rahimi, ni jambo la kutoa sadaka. Wasilatu rahimi, na jambo la kuunga udugu, si jambo dogo. Ibadallah, unatakiwa kwa sasa kabla haujaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani ujizoeshe kujitolea sadaka. Toa sadaka mbalimbali kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Andaa nafsi yako, kwa sababu nafsi siku zote imekuwa ina ubahiri fulani, ina kitu fulani cha umimi. Vipi nikitoa si nitakuwa nimepunguza? Vipi nikitoa nikimpa fulani si atakuwa amefaidi? La, itoe nafsi yako katika ugumu uliokuwa nao, katika umimi uliokuwa nao, irejeshe nafsi yako, isafishe nafsi yako, irejeshe kwa Allah tabaraka wa taala. Egemeza imani kwa Allah, jizoeshe kutoa. Toa, kwa sababu kutoa kwako malipo yako yako kwa Allah. Hasa mwezi mtukufu wa Ramadhani unapotoa, thawabu zinakuwa maradufu, ni mara 10 mfano wake wa hivi unapotoa katika miezi ya kawaida na siku za kawaida. Matendo yanalipwa, unaongezewa ujira mkubwa. Usibaki na fikra kwamba ninapotoa mimi sadaka yangu, maana baadhi ya watu wana fikra kama hizo, imani yake bado inatetereka. Yani mtu anatoa lakini hajatakasa nia yake, anaweka pesa kwenye kikapu, anaweka nini katika kikapu, alafu nia yake anasema kwamba itakuwa hizi pesa zangu anazifaidi yule imamu pale, imamu itakuwa anakula pesa zangu, atakuwa anafanya kadha na kadha. La, hata kama imamu wa kila, wewe haupo tena, nia yako umetoa kwa ajili ya Allah. Huyo imamu unayemdhania hivyo na huyo mkusanyaji sadaka unayemdhania hivyo, muachie Allah tabaraka wa taala. Kama anafanya hivyo, Allah atajua atamhukumu vipi. Lakini wewe tendo lako la kutoa umetoa, Allah anaangalia nia yako. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum, hakika ya Allah haangalii nyuso zenu. Wewe ni mzuri sana, kijana handsome, mara kadha, la wala ila ajsamikum, wala haangalii mili yenu. Una bodi kubwa, una kifua kikubwa, una mkono mnene, la walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum, lakini Allah tabaraka wa taala anaangalia nyoyo zenu nyinyi na matendo yenu ambayo mnayafanya. Kwa hiyo tendo la kutoa, kama umetoa, takasa nia yako. Hizo nia kwamba fulani ndo anafaidi, mwachie Allah, wewe hujui. Penginepo unaweza ukaingia kwenye dhana sio, ukaingia katika madhambi makubwa. Ndio maana Allah anasema inna ba'dha dhanni ithmun, hakika baadhi ya dhana ni madhambi ambayo mnayabeba, mnadhania watu dhana tofauti, mnajiingiza katika madhambi. Unatoka katika kheri unaingia katika dhambi. Ibadallah, toa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, jizoeshe kutoa. Unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, wewe hutoona ugumu wa kutoa. Nafsi yako itoe kwa kumfaidisha fulani na ule ubakhili, irejeshe kwamba nikitoa Nitaingia katika zile ofa zilizosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa kheri ambazo Bwana Mtume alizieleza kwa mtu mwenye kutoa kwamba ile sadaka inasafisha mali yako. Waislamu, mali zetu tunazochuma, mashahidi wa dhati ni nafsi zetu sisi wenyewe. Mali yako si 100% imetakata, lazima viko vitu ambavyo umechanganya changanya. Kwa hiyo zile sadaka unazotoa, Allah anajalia ile mali yako anaisafisha na anaijaza pia baraka. Jambo jingine, inatiwa baraka mali yako, inaongezeka pasipo wewe kujua. Lakini pia vile vile katika maelezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sadaka inafuta makosa madogo madogo ya mwanadamu. Wanadamu tunafanya makosa mengi sana, tunamkosea Allah kwenye mengi sana. Jitahidi kupitia sadaka yako unayotoa kwa ajili ya Allah, weka nia kwamba kupitia hiki, ya Rabbi, naomba nisamehe madhambi yangu, takasa mali yangu, tia baraka katika mali yangu, kutoka katika dhana potovu na kuingia katika ufahamu mzuri, kuegemeza imani kwa Allah tabaraka wa taala. Unajitoa katika madhambi na unaingia katika miongoni mwa watu wanaopata faida na kile wanachokitoa. Ibadallah, qala ba'dhu salaf, walisema baadhi ya wema waliotangulia, kanu yad'una Allah, wema waliotangulia walikuwa wakimuomba Allah, walikuwa wakimuomba Allah tabaraka wa taala sitatu ashhur an yablughahu, miezi 6 kabla ya Ramadhani walikuwa wakimuomba Allah awafikishe katika Ramadhani. Je, sisi tumelifanya hilo au ndio hilo namsubiri mwezi wa Ramadhani kama vile umemtega mwizi kwenye kona, atatokea tu, atakuja. Una uhakika kama utakufikia mwezi mtukufu wa Ramadhani? Wema waliotangulia walikuwa wakimuomba Allah awafikishe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, uwakute mwezi mtukufu wa Ramadhani miezi 6 kabla nyuma, kwa fadhila na ubora wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini wanaendelea wanasema, wayad'unahu sitatu ashhurin an yaqbala minhu, lakini miezi 6 nyuma hawajafika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wanamwomba Allah, kama ukitufikisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tujalie yale matendo yetu, jalia kuwa ni mwenye kuyaridhia na kuyakubali. Ibadallah, ni jambo zito kufikiria. Mtu anafikiria hajafanya, lakini anafikiria kama nikifika na kama nikifanya matendo ya kheri, basi Allah jalia yakubali matendo yangu nitakayoyafanya katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Vipi mimi na wewe? Ramadhani masiku ya kuhesabu. Je, dua hiyo umeiomba? Unaomba dua hiyo? Tuseme jana juzi, ni masiku machache. Je, kabla ya leo uliomba? Au ndio hivyo unasubiri? Utafika tu, utafika, utakuja, ndio utakuja. Lakini muombe Allah akufikishe salama. Unaweza ukafika mwezi mtukufu wa Ramadhani ukawa ni mgonjwa, usiweze kufanya ibada. Unaweza ukakaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani ukaondoka katika mgongo huu wa ardhi, usiuone mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yote yanawezekana. Na ndio maana wema walikuwa wakiomba miezi 6 kabla Allah wafikishe, lakini miezi 6 kabla pia walikuwa wakiomba yale watakaoyafanya, wanamwomba Allah awakubalia ibada zao. Ni kuonyesha tawadhu, udhalili mbele ya Allah tabaraka wa taala, khushu' mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini ibadallah, kwa kumalizia hotuba yetu, Tunapenda tukumbushane katika mambo ambayo miongoni mwetu ama katika jamii yetu asilimia kubwa yanafanyika. Wako watu wanafanya mambo kinyume. Sisi Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anakaribia kuondoka katika dunia hii akasema, alaikum bisunnati, ni juu yenu nyinyi kushikamana na mwenendo wangu mimi, wa sunnati alkhulafa, lakini na mwenendo wa makhalifa wangu ar-rashidun, waongofu. Ndiyo maneno ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumekwishaona wema waliotangulia walikuwa vipi wakiusubiri na wakiungojea na kufanya maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumekwishaona. Lakini kwa sasa yako mambo watu wanayafanya kinyume. Leo hii mtu anatarajia kuingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwanza anajiandaa kuvunja jungu. Yaani anavunja jungu ili aingie ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wema waliotangulia ndivyo walikuwa wakifanya hivyo. Unavunja jungu kwa mwongozo wa nani? Maelekezo ya nani umeyachukua na sehemu gani? Hata hadithi dhaifu tu iseme kwamba ilitokea hapo zamani kwamba yuko mtu alifanya matendo mfano wa haya wakati unakaribia kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, au alitamka maneno ya kuamrisha kufanya matendo mfano wa haya. Uislamu kuvunja jungu haipo katika dini ya Uislamu na haifai katika Uislamu. Unakaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuvunja jungu, unakaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufunga mikoba ya uganga. Ngoja nipumzike kidogo, alafu mwezi ukiisha kazi iendelee. Unafunga mikoba pembeni, Ramadhani imeingia, ni mwezi wa toba. Mikoba umeizuia pembeni, unafunga mikoba kwanza. Wakulu, tulieni, sio muda wenu huu, ni mwezi wa toba. Unacheza shere na Allah tabaraka wa taala. Hufanyi taubatan sadiqa, hufanyi toba ya kweli, unacheza shere na Allah, yani unamdanganya. Huidanganyi isipokuwa unaidanganya nafsi yako. Funga mikoba, weka pembeni, ingia kwenye Ramadhani. Umehifadhi vitu ndani, unafanya ibada ya Ramadhani. Miongoni mwa watu ambao wataingia katika dua lililoombwa na Jibril alayhi salam, Bwana Mtume ndo akawa mwitikiaji wa dua hiyo, akawa anasema amin, amin, amin. Miongoni mwa mambo matatu ambayo Bwana Mtume aliamrishwa aitikie amin ni jambo lifuatalo. Ni mtu mfano wa huyu. Jibril anasema raghima anfun rajulun adrakahu Ramadhana, ameangukia pua mtu ambaye ameudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani, thumma nsalaha, kisha ukaondoka mwezi mtukufu wa Ramadhani, falam yughfar lah, hakusamehewa madhambi yake. Mtu huyo amepata hasara kubwa mno. Karibisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuvunja jungu. Karibisha mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kufunga mikoba, kwa kuwahifadhi wakulu pembeni, alafu badala yake utaendelea. Mtu huyu anakuwa hajafanya taubatun as-sadiq. Ibadallah, matendo haya tuyaangalie sana, hayapo katika dini yetu ya Uislamu, na hawajapatapo kufanya vitu kama hivi wema waliotangulia, bali walikuwa wakijiandaa na matendo ya kheri.
Wakishikamana na kukisoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, tumombe Allah tabaraka wa taala tujalie kuwa ni miongoni ambao wanaosikia maneno na kisha na kuyafanyia kazi. Ibadallah, enyi waja wa Allah, tushikamane sana na yale ambayo Allah tabaraka wa taala na mtume wake wametuamrisha, kwani ndiyo mwongozo uliokuwa wasawa. Tusisikilize maneno ya pembeni, achana na maneno ya watu, achana na mambo ya kimila, achana na mambo ya kadha kadha. Uislamu ulivyokuja umevunja mila zote na ikajalia kwamba mila ya watu watakuwa kuifuata ni mila ya Uislamu. Millata abikum Ibrahim, mila ya baba yenu Ibrahim ambao ndio Uislamu. Huwa sammakumul muslimin min qabl wa fi hadha. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa rafa'ani wa iyyakum min al-ayati fi dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Allahumma la tad'a lana fi majlisina hadha dhanban illa ghafarta, wala hamman illa farajta, wala daynan illa qadayta, wala hajatan min hawaiji dunya illa qadaytaha wa yassartaha ya rabbal alamin. Allahumma barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Sha'ban wa ballighna Ramadan. Allahumma taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma srif 'anna su'a bima shi'ta wa kayfa shi'ta innaka ala ma tasha'u qadir. Haya ni'mal maula wa ya ni'man nasir. Ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.